Wapendwa wangu, niko mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na wakaribisha sana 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 katika kipindi kingine. Kwa wenyeji wananielewa, na siku zote nawaambia sipoi, sichoki kukuletea mambo mazuri. Lakini pia mpendwa wangu, usipoe, usichoke kuendelea kunifuatilia. Leo nimekuja na zawadi kwa wanawake, zawadi kwa watoto wa kike, zawadi kwa wale ambao wanataka kuwa na mvuto wa kimapenzi, mvuto wa ndoa, mvuto wa kumvutia mpendwa wako. Na pia hata kwa wale ambao hawana wapendwa wanahitaji kuwa na wenza wao. Sasa naenda kukufundisha kutengeneza hicho kitu. Ndio maana siku zote nakwambia mimi huyu sipoi, sichoki kukuletea mambo mazuri. Ninachohitaji sasa hapa ni kuniazima masikio yako ili niweze kukupa kitu ambacho hujawahi kukiona, na ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Usiponishukuru leo, basi utanishukuru pale ambapo utafanikisha hili jambo lako ambalo ninakwenda kukuelekeza kwa siku ya leo. Mwanamke, unakosaje mvuto wa mahusiano? Mwanamke, unakuwaje umepoa? Mwanamke, unashindaje kuwa na mtu ambaye atakuthamini na kukupenda na kukujali kwa sababu ya huo mvuto wako wa ajabu ambao utaenda kuwa nao pindi ambapo nitakwenda kukuelekeza. Kwa wale ambao wana matatizo ya mahusiano, matatizo mambo ambayo hayaeleweki kwenye mahusiano, leo naenda kukufundisha kitu ambacho kitamtuliza huyo mwenza wako na kitakutuliza wewe na kitakupa amani, kwa sababu utakuwa na mvuto wa kimapenzi bara. Sasa nitaenda kukufundisha vitu vya kuwa navyo ili uweze kuwepo na huo mvuto. Cha kwanza, inatakiwa uwe na mafuta ya mzaituni. Na hapa ninaposema mafuta ya mzaituni, kuna mafuta ambayo ya mzaituni yanakuwa yameshachakachuliwa. Kwa hiyo unavyoenda dukani, hakikisha tu unayapata yale mafuta ya mzaituni ambayo ni original, ili yakakupe majibu ambayo ni sahihi kwa kitu ambacho ninakufundisha, kwa kitu ambacho utakwenda kukitengeneza. Hakikisha unapata mafuta ya mzaituni ambayo ni mazuri na ambayo yanakuwa ni original. Kitu cha pili cha kuwa nacho ni binti Sudani. Haya mafuta yanaitwa mafuta ya binti Sudani, yanaitwa hivyo mafuta ya binti Sudani. Kwa hiyo vitu ambavyo utakuwa navyo ni mafuta ya mzaituni na pia utakuwa na mafuta ya binti Sudani. Kwa hiyo utakuwa na mafuta ya mzaituni, utatafuta kopo ambalo utaweza kuchanganyia. Utaweka mafuta ya mzaituni kiasi, na pia utakuwa na hii chupa ya binti Sudani nzima, utaichanganya hapo katika hayo mafuta yako ya mzaituni. Na ukiniuliza wapi utapata vitu hivi, basi jibu lake ni kwamba lazima utaenda kutembelea maduka ya dawa za asili, ndipo utaweza kuvipata hivi vitu ambavyo ninakutajia hapa, mafuta ya mzaituni na haya mafuta mengine yanaitwa binti Sudani. Lakini kitu kingine inatakiwa uwe na miski nyeupe. Na miski nyeupe hii nayo pia utaichanganyia kwenye huo mchanganyiko ambao nimekwisha kukwambia. Mafuta ya mzaituni, utachanganya chupa ya binti Sudani, utachanganya na miski. Balaa. Yaani huo mchanganyiko ni balaa. Siwezi kukuelekeza au sijui nikwambie nini ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kwa siku ya leo umebahatika kukijua kupitia hii chaneli yangu. Pa kuvipata hivi vitu, narudia tena, utakwenda katika maduka ya dawa za asili. Lakini kwa wale ambao sasa wanavitaka hivi vitu na labda wataenda kwenye maduka ya asili wakavikosa, niko hapa kwa ajili yako. Utaniachia comment Na kulingana na sehemu uliopo nitakujibu kwa haraka sana na nitakupa direction au mwelekeo wapi hasa ukavipate. Na pia ukishindwa, sitoshindwa kukusaidia pa kuvipata. Waweza kuniagiza au waweza kuniuliza nikupe maelekezo wapi utavipata kulingana na sehemu uliopo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kutengeneza kitu kizuri, uweze kupata mambo mazuri kupitia hii chaneli yangu. Ndio maana nasema siku zote nataka kukuletea mambo mazuri ili usijute kuwa mwanafamilia wangu, na sitopoa, sitochoka kukuletea mambo mazuri. Ukifanya mchanganyiko huu basi mpendwa wangu utakuwa ukiupaka kama mafuta. Jamani, utakuwa na mvuto ambao lazima utarudi kuniandikia comments, na ahidi kwamba lazima utarudi. Lazima utarudi na kunipa mrejesho, kwa sababu kitu ambacho utakuwa ukitengeneza kitakupa matokeo makubwa sana. Utakuwa na mvuto ambao wewe mwenyewe utakuwa ukishangaa kwamba ulikuwa wapi siku zote kukijua hiki kitu. Hautojuta kuwa mwanafamilia wa hii channel. Na nakwambia tena na kuahidi tena na tena kwamba sipoi sichoke kukuletea mambo mazuri ambayo yatakusaidia sana, na usipoi usichoke basi kuendelea kunitembelea. Share na kwa wengine ili uweze kuwapa kitu ambacho na wewe pia umekipata. Tengeneza mchanganyiko huo upake asubuhi na jioni pindi tu pale ambapo unakuwa umetoka kuoga. Hakuna kitu ambacho kitakugharimu kwa sababu tayari utakuwa ukiupaka tu huo mchanganyiko mwilini mwako. Usiupake kwa fujo, upake tu kawaida, unakuwa unarashia tu mwilini kawaida. Utakuwa na mvuto wa ajabu sana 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 sana, na kuahidi utarudi kusema kwamba nimefanya kitu ambacho umeniambia na kimenipa matokeo makubwa sana. Kama ulikuwa unahitaji ndoa, itakuja kwa haraka sana. Kama ulikuwa na mahusiano ambayo hayaeleweki, basi yataenda kusimama imara, kwa sababu huo mvuto wako utamfanya asinyanyue mguu wake kwenda popote. Lakini pia kama ulikuwa na mihangaiko ya hapa na pale, basi huo mchanganyiko wa hayo mafuta yataenda kukusaidia pakubwa sana. Narudia tena, pakupata ni kwenye maduka ya asili. Hakikisha unapata mafuta mzaituni ambayo ni original, hayajachakachuliwa ili yaweze kukupa majibu mazuri. Lakini pia hakikisha miski unayotumia ni miski nyeupe ambayo haijachakachuliwa pia. Hakikisha unapata hivyo vitu. Lakini pia hakikisha unapata mafuta ya Binti Sudani yaliyo na picha ya mwanamke. Mafuta ya Binti Sudani yenyewe yanakuwa na kipicha cha mwanamke. Hakikisha mafuta ambayo unaenda kuyatafuta Binti Sudani, kichupa chake kiwe kina nembo ya mwanamke kwa majibu zaidi, kwa sababu siku hizi ujanja ujanja mwingi, vitu vingi vinakuwa vinachakachuliwa. Ukivipata kwa uhakika, ukifanya kama nilivyokuelekeza, basi utapata majibu yako mazuri sana. Basi mpendo wangu, kama ni mgeni, narudia tena, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Ukiondoka bila kubonyeza hiyo alama, utanipoteza na utakosa mambo mazuri katika vipindi vijacho. Ninakwambia tena, nikimaliza kuandaa kipindi hiki, basi mwisho wa kipindi hiki huwa siku zote ndo unakuwa mwanzo wa kipindi kingine. Ndio maana nasema kama bado hujabonyeza hiyo alama ya neno subscribe, ibonyeze hapo. Lakini kama tayari umeshaibonyeza, basi jiandae kwa kipindi kingine kijacho, kipindi kizuri zaidi. Nitakuandalia mambo mazuri zaidi kama kawaida yangu. Nasema hivi, sipoi sichoki, leo kweli nimekuletea zawadi, nimewaleteeni zawadi wana dada, mwanamke, mabinti. Nadhani sana mmeipenda na itaenda kuwasaidia, na nasubiri mrejesho wa mambo mazuri. Karibuni sana na wakaribisha tena na tena katika kipindi kijacho.
Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuwa na mimi.